Ni Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Mshauri wa miradi ya BAKWATA ya ujenzi wa vituo vya afya Msabila Raphael pamoja na mjumbe wa halmashauri kuu BAKWATA Taifa Alhaj Abdulnur Ismail leo wametembelea mradi wa kituo cha afya cha Ilemela Islamic Health Center kilichopo Kiseke, wilaya ya Ilemela hapa jijini Mwanza. Akizungumza mara baada ya kutembelea mradi huo, mshauri wa miradi ya BAKWATA ya ujenzi wa vituo vya afya Msabila Raphael ameonyesha furaha yake kwa hatua iliyofikiwa katika mradi huo.
Kwanza nimefurahi sana kukuta ujenzi umefikia hatua hii wa jengo la OPD. Ni katika muda mfupi sana tangu wameanza, kipindi cha ndani ya mwaka mmoja, kipindi ambacho wamekuwa na kasi nzuri, mwenendo mzuri, lakini vile vile thamani ya fedha inaonekana, kwa maana kwamba mradi umejengwa katika viwango. Na wito wangu kwa Waislamu wanaoangalia klipu hii na ambao wamekuwa wakiwiwa katika mambo ya maendeleo, klipu hii iwasaidie kujua kwamba kazi inayofanyika Kiseke ni kazi ya kupatia thawabu, lakini kazi ya kimaendeleo, na wanatakiwa waendelee kujitolea, kwa sababu leo tunaona madirisha yalipofika, milango inahitajika kumalizia kufanya finishing, lakini kuna ujengaji wa kichomea taka na bado kuna miundombinu mingine itaendelea kujengwa. Kwa hiyo wajitolee kwa kadri wanavyoweza, chochote kile ambacho kinaweza kikasaidia kituo hiki kuisha, lakini na vituo vingine vinavyojengwa. Alhamdulillah,
Leo vile vile nimehudhuria mkutano mkuu wa BAKWATA mkoa wa Mwanza. Wamepitisha mpango kazi maalum ambao wanasema sasa wana kampeni ya door to door, mlango kwa mlango, kwa ajili ya kufanikisha uchangiaji wa vituo vya afya. Na hii ni fursa kwa Waislamu wanaoangalia klipu hii kuweza kutumia wakati huu walionao pumzi zao kuja kuchangia vituo vya afya.
Kwa upande wake, Alhaj Abdulnur Ismail, mjumbe wa halmashauri kuu BAKWATA Taifa, amewataka Waislamu kuja kujionea wenyewe mradi huo na kulitaka baraza mkoa wa Mwanza kusambaza picha za mradi huo katika maeneo mengine ili kuleta chachu ya maendeleo katika maeneo mengine.
BAKWATA Mwanza wanatafsiri kauli mbiu ya Mufti ya jitambue, badilika, acha mazoea. Lakini pia kauli mbiu ya Mufti anataka BAKWATA ya uchumi. Unaona? Sasa leo uchumi tuna kitu kama hiki, hii ni inatarajiwa kuwa kituo cha afya. Mungu akipenda tutaingiza uchumi kwenye baraza, lakini bado tutaweza kutoa huduma ya jamii. Unaona? Ni jambo zuri sana ambalo sasa BAKWATA kwa nchi nzima na mikoa mingine ambayo haijawaza jambo kama hili, uliweka kwenye mawazo na kuanza kutekeleza jambo kama hili kwa manufaa ya baraza la Waislamu kwa ujumla.
BAKWATA mpya ndo bado narudi pale pale kwamba jitambue, badilika, acha mazoea. Tulishatoka kwenye mazoea ya zamani kule. Sasa tuko kwenye BAKWATA mpya ya kujenga uchumi na kwa maendeleo ya Waislamu. Hao wenye mawazo hayo tunawashauri wayafute, na wanaona vitendo. Kazi inaenda na vitendo. Ukiangalia jengo hili na thamani inayosema vinaendana, value for money vinaendana kabisa, kwamba hapa kitu anachokitoa na Muislamu wa sasa anataka atoe sadaka yake, baadaye aione kwamba inafanya nini. Sasa niwahamasishe hata hasa Waislamu wa Mwanza ambao pengine walikuwa na mawazo kama hayo, watembelee eneo hili wajionee wenyewe ili waweze kuhamasika zaidi, na ikiwezekana uongozi wa BAKWATA Mwanza waweze kutoa picha hizi kuzisambaza kwenye misikiti, na kwa sababu Mwanza wana mpango wa kujenga vituo vya afya kila wilaya, basi hii itakuwa ni chachu kwa wilaya nyingine ambazo hazijaanza kutekeleza mpango huu wa ujenzi wa vituo vya afya.
Baraza Kuu la Waislamu BAKWATA mkoa wa Mwanza limekuwa kwenye mpango wa ujenzi wa vituo vya afya katika wilaya zote 7 za mkoa wa Mwanza, ambazo kila wilaya kwa sasa ujenzi wa vituo hivyo vya afya umekuwa ukiendelea. Mimi ni Hassani Yusuf. Kama bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu punde tu ambapo tunapokuwa tunaziweka.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.